Unakusanya sana na mkasema mnaweza kununua, kama mnanunua ndege mtanunua korosho.
Taarifa.
Na wakulima jana, wanunuzi wa korosho jana, mwenyekiti, wametoa statement kwamba hawatanunua tena korosho.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Na mimi namtaka Waziri Mpango wakati anajumuisha hapa atuambie wananunua korosho za wakulima zote ambazo ziko kwenye maghala, kwa sababu hili jambo mliambiwa hapa, mliambiwa hapa.
Taarifa.
Wananchi walipanga kufikia mwezi wa 9 huu, mwezi wa 10, mwezi wa 11, wao wameuza korosho zao wapeleke watoto wao shule, wao wameuza korosho zao wanunue warau bodaboda, wengine walipe kodi za nyumba, wengine wafanye nini. Tunataka Waziri Mpango unapokuja hapa, jibu la kwanza utuambie, kwa sababu mlisema mtanunua korosho, utuambie mnaanza kununua lini korosho na kwa bei ya 3,000 kwenda juu, hakuna kushuka hata shilingi 100. Na nyie msifikiri Watanzania hawaoni. Haki za binadamu zina deteriorate. Watu wameuawa. Waziri pale anasimama anasema, aseme waziri, aseme polisi aliyeua mtu. Mimi mdogo wangu ameuawa kituo cha polisi. Alafu mnasimama hapa mnasema eti polisi hawaui.